Nimepata habari kwamba wewe una taarifa Arafat anaenda kubomoa pale. Ndio maana nimerudi, nimekuja kwa kuuliza kwa njia hii ya simu kwa sababu sipo Dar. Nataka nijue ni kweli. Akanijibu, subiri subiri kwanza, unaonaje unitafute siku ya Jumatatu? Nikamwambia hapana. Hili swala ambalo nimelisikia ni very serious, kuna wapangaji mule ndani na siwezi kukusubiri mpaka Jumatatu kwa sababu sijui huyu mtu anaweza kuja kufanya nini. Kuna watu pale, kuna wafanyabiashara, kuna wapangaji, kuna mali zao. Kama ni kweli kuna amri imetoka serikali, at least mimi ni waelato wa wapangaji, japokuwa sijui muda gani Arafat anakuja kubomoa, kwa sababu safari ile alikuja usiku saa 4.
Ili kuwa wa kwanza kupata.
Kwa hiyo sijui leo amepanga anataka kubomoa saa ngapi. Kabla sijafuatilizia masuala hayo, nataka nijue kuna amri yoyote imeletwa iliyotoka serikalini. Akaniambia mimi nitakujibu baada ya robo saa, nitakupigia simu. Akakata simu saa 10 hiyo. Haijapita robo saa, dakika kama 10-20, nimepigiwa simu na wapangaji kwamba Arafat kafika. Kafika yeye, kafika na dada yetu yo Warda. Kuna media imefika, sijui kina nani waandishi wa habari, sijapata kujua. Kuna mambwa wameletwa na kikosi kimoja cha security, sijalipata jina bado mpaka sasa hivi. Kuna mabouncer, kuna watu wameshika silaha, mabunduki. Wameshuka wote kwenye magari, wako hapo katika jengo. Kwa hiyo mimi nilichokifanya, kitu cha kwanza, nimempigia simu Mheshimiwa DC kwa sababu ili swala lilifika kwake na analifahamu. Nikataka kujua je, analifahamu? Akaniambia mimi niko sehemu, naomba nitumie kwa njia ya message sababu mimi sikusikii vizuri. Kwa hiyo nikamtumia njia ya message kumuuliza je, kuna amri yoyote aliyoipokea, kwa sababu Arafat amefika pale na watu na kila kitu. Nimemwelezea kwamba kuna ubomoaji ambao unatakiwa ufanyike na hatuna sisi wamiliki wanne taarifa yoyote kwamba leo kuna masuala ya ubomoaji. Kwa hiyo Mheshimiwa DC alichokifanya hapo hapo akaniambia natuma polisi. Haijapita robo saa mapolisi wanamgambo walifika, kwa sababu mimi ninapokea sasa simu za wapangaji wana kitaharuki, kuna fujo imetokea kubwa sana. Yaani kulikuwa kuna fujo kubwa sana iliyotokea hapo. Wakati zoezi la kubomoa lilikuwa linaendelea, siku hiyo hiyo usiku nimekuja kuona clip ya dada yangu aliyokuwa anaongea na waandishi wa habari akitamka kwamba amepata idhini kutoka kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu na kabariki lile zoezi la kwenda kubomoa pale. Amepata idhini nyingine kutoka manispaa, kutoka kwa mkurugenzi, kasema kaenda kuonana naye personally na kapewa pia go ahead, ana kibali ambacho kinamruhusu kwenda kubomoa. Sasa nataka mimi niweke wazi katika hili swala. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi ninavyojua, hatoweza kushiriki ubomoaji ulioenda kufanyika kwa njia ile iliyoenda kufanywa na Warda na Arafat, kwa sababu hawezi kukubali raia wawe hatarini, waende wakaibiwe vitu vyao, watolewe bila notice, bila taarifa yoyote kuwafikia wamiliki, bila kufika vyombo vya serikali tuseme kwamba kuna amani inatakiwa ifanyike kwanza kabla ubomoaji ule kwenda kufanyika pale. Ina maana kuna wapangaji kwanza wanatakiwa walindwe, kuna wapangaji wanatakiwa wapewe taarifa kwamba kuna siku fulani nyumba hii inataka kubomolewa, kwa hiyo kuna muda ambao wanapewa waondoke, wahame. Hivi vitu vyote havijafanyika, hamna taarifa yoyote wapangaji wamepata baada ya ile kibali kubatilishwa toka mwezi wa 6. Hakuna kibali chochote kilichotoka baada ya hapo. Sasa tunashangaa Warda anatamka kwamba yeye kapewa idhini na kabarikiwa ule ubomoaji ufanyike siku ile. Sasa vibali hivyo walivyopewa, mbona
Sisi wamiliki wanne hatujaviona? Kwa sababu sisi ni wamiliki hapo, title deed ziko 5, haziko 4. Title deed ziko 5, narudia. Wa sita anayetaka kumpenyeza
hayumo na hatokuwemo? Sasa sisi wanne mbona hatujapewa kibali hicho na hatujatafutwa kwamba hii nyumba siku hii ya leo inakuja kubomolewa na tupo hai na tuko hapa hapa Dar? Mmoja wetu tu Fatma ndo anaishi nje, lakini sisi watatu tuko hapa Tanzania na taarifa zetu katika idara zote za serikali wanazo, kontakti zetu, majina yetu, tunapoishi pia wanafahamu.
Kwa hiyo njia zote za kutupata sisi zipo serikalini, kuanzia manispaa, Wizara ya Ardhi, kamati pia ambayo iloteuliwa ya kuja kufanya assessment ya majengo Kariakoo. Mama angu na dada zangu wawili walienda mpaka kwenye hiyo ofisi iliyokuwa na Toglo, wameonana na hiyo kamati na wamewauliza, je, jengo letu hili liko hatarishi? Wakasema sisi bado tunafanya uchunguzi wa majengo yote Kariakoo, na taarifa hii ya kuhusu majengo yaliyokuwa hatarishi au yako sawa mtaipata wote kwa ujumla. Hatujatoka sisi na assessment hata ya nyumba moja baada ya lile jengo kuanguka. Hatujatoa assessment yoyote ya kusema jengo lolote lilokuwepo Kariakoo liko kwenye hali ya hatarishi, kwa sababu hiyo kazi bado inaendelea. Kwa hiyo sisi tumejiridhisha sehemu zote. Sasa tunashangaa Warda anatamka leo kwamba hili jengo liko hatarishi na tunayo sisi ushahidi na tunayo barua na tuna sapoti ya waziri mkuu na tuna sapoti ya mkurugenzi. Sasa ndugu yangu, kama una sapoti hizo, na sisi pia ni wamiliki, tunataka kuziona, ziweke hadharani. Usiongee wewe kama wewe na Arafat. Sasa sisi kwa mtazamo wetu tumeona kwamba huyu Warda anatumia loophole ya lile jengo liloanguka pale Kariakoo ili ionekane kwamba na jengo letu pia liko katika hali ile ya hatarishi. Na zile nondo ziliochomoka, wao walikuja na manyundo kuja kugonga canopy ya nyumba, lakini ile nyumba ni nyumba imara sana katika majengo yaliyokuwepo Kariakoo. Kwa nini ninasema hivyo? Kwa sababu baada ya kuligonga zile canopy, sisi hapa tumekuja pia kuangalia ile nyumba bado imesimama na haina ufa hata moja. Sasa katika jengo kuwekwa katika orodha hatarishi, hiyo sio kazi ya Warda, hiyo ni kazi ya kamati ambayo imeundwa na Mheshimiwa Mama Samia na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Hiyo kamati iliyoundwa kuja kukagua majengo haijatamka kwamba lile jengo letu liko katika orodha ya jengo hatarishi. Sasa wanataka kufosi kwamba lile jengo liko katika orodha ya majengo hatarishi bila document yoyote, kwa sababu hamna document yoyote sisi tulioipokea. Narudia kwamba hatujapokea document yoyote iliyotoka kwenye idara yoyote ya serikali. Manake mimi na recognize government, si recognize ofisi za mitaani au ofisi za kina Warda wanazoenda kuchukua assessment. Kuna kamati imeundwa na kuna institute zimewekwa maalum za kuja kufanya assessment ya majengo. Hao ndo mimi na recognize. Na pia Warda akasema kwamba mimi hapa, manake yeye katika hiyo klipu anasema mmoja wetu. Sasa mimi nataka nitamke mmoja wetu, manake ndio mimi. Mimi ndo na represent dada zangu, na kwenye barua pia ninayo kwamba sisi wote wanne tuko pamoja. Kwa nini mwenzetu hataki kushirikiana na sisi? Hatujui dhamira yake iko wapi. Mimi sikwenda kubomoa pale nyuma, wala sikwenda kuchimba shimo kama alivyokuwa natamka kwenye clip. Jengo lipo wazi, halijazuiliwa na mtu yoyote kwenda kuangalia. Kuna ushahidi kamili kuonesha kwamba lile jengo halijaenda kuchezewa, zaidi ya wao wanaoenda pale kulivamia mara kwa mara na manyundo na watu ambao wasiojulikana, hawana vibali, wanataka kulibomoa lile jengo ili lionekane kwamba liko katika hatarishi. Lakini bado mpaka dakika hii sisi hatujapata ushahidi wowote wa kutueleza wamiliki kwamba lile jengo liko hatarishi. Kwa hiyo hizi mimi naona ni propaganda ambazo zinatengenezwa ili ile nyumba ionekane kwamba iko hatarishi na ibomolewe. Sasa kwa nini hazungumzi swala la kutaka kubomoa kisha kubomoa? Ana lengo gani? Kwa sababu sisi ni wamiliki. Let's say fine, jengo anataka libomolewe, which will never happen kwa sababu hatujapata amri yoyote ya serikali ya kutuambia sisi kwamba lile jengo letu liko hatarishi. Je, ana plan gani mwenzetu? Kwa sababu sisi wanne bado hatujajua plan ya mwenzetu watano huyu anataka nini. Je, anataka kujenga baada ya kubomoa au anataka kulibomoa ili lile jengo likishuka pale kuwe kuna ardhi, hakuna kitu chochote kinachoendelea. Kwa hiyo sisi hawa watu wanne tumekaa katika hatujui tuko tunaelekea wapi, kwa sababu huyo mmoja wetu ndo anayetupinga, anataka kulibomoa jengo, anafosi vitu. Hatukatai, kuna utaratibu. Follow the rules, follow the law. Usikae kutumia force, Warda, because that's not going to work. Kuna government institutes ambayo ziko wazi zinasimamia masuala yote. Kuna sekta ambayo ya kwenda kuifata, kuna utaratibu wa kufuatilizia.
Kwa hiyo usianze kuleta propaganda kwamba hiyo nyumba mimi nimeizuia isibomolewe, iko hatarishi. Mimi najali usalama wa wananchi wapangaji, kwa sababu kila unavoleta timu yako kuja kubomoa saa 4 za usiku, mimi ndo ninayesimama pale kulinda wapangaji, vitu vyao visiibiwe, wapangaji wasiumizwe, wapangaji wasipate athari yoyote. Mimi ndo nasimama na wapangaji. Sijakuona wewe kulinda maisha ya wapangaji, kwa sababu umekaa na mbwa, unawaletea wanyama ili wawatishe wale watu. Kweli umekuja unafuata utaratibu wa Mheshimiwa Waziri Mkuu, unatumia jina la government kusapoti maovu yenu mnaoyafanya. It's very wrong, na mimi siwezi kukubaliana na hilo, na wenzangu pia wako pamoja na mimi. Kuna taarifa leo ambayo imenisikitisha sana na nimeiona leo, ni taarifa ya habari ambayo imetolewa kwenye mitandao. Inasema kwamba Mheshimiwa DC anahusika katika hilo jengo na amemweka Arafat ndani bila dhamana. Naomba niweke wazi kitu kimoja. Mimi nilivyomtafuta Mheshimiwa DC, sio kwamba ni rafiki yangu. Nimemtafuta Mheshimiwa DC kwa sababu hili tatizo lilotokea hapa Kariakoo, la kwanza analifahamu, lilifika kwenye ofisi yake kwa njia ya mabarua, tukaenda kuonana naye physically na alitusimamia kwa sababu alikuja kuona kwamba hapa kuna wamiliki na hawa ndo wako kwenye right, na huu upataji wa kibali umetolewa kwa njia iliyokuwa haijawa sahihi. Ndio maana aliweza kulisimamia hili jambo. Yeye analinda amani, halindi jengo, hajaki kujua mmiliki ana nguvu gani, ana pesa gani, hajauliza hilo. Yeye analinda amani. Ile ni kazi ya Mheshimiwa DC kuweka amani katika lile eneo husika ambalo Kariakoo iko chini yake. Kwa hiyo huyu ni district commissioner tunaongelea. Ikiwa watu wakitoka kuuana pale, lazima yeye atafuatwa as a government official, ataulizwa hawa watu wamefikia mpaka wameuana na taarifa umeletewa, je, umechukua action gani? Kwa hiyo Mheshimiwa DC alichokifanya ni sawa. Mimi nilivyompa yeye taarifa ya uvamizi wa Arafat katika lile jengo, alichokifanya hajaenda pale kumkamata Arafat. Alichokifanya kwanza kupeleka wanamgambo haraka waende wakasimame pale kwanza kulinda amani, wakati akihangaika kuwaleta sasa mapolisi wa kutoka kituo cha Msimbazi wafike pale sasa waje kumhoji Arafat kaingiaje katika lile jengo. Ndio alichokifanya Mheshimiwa DC, naamini. Kwa hiyo ilivyoonekana Arafat hana document yoyote, hana document na repeat ya mahakama, hana amri yoyote iliyotolewa kwenye ofisi za serikali aende akabomoe pale. Baada ya kuulizwa na kuhojiwa, alivyoonekana hana kitu chochote mkononi.
Hana barua yoyote iliyotoka kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, si yeye wala huyo Warda. Ndo hapo sasa amechukuliwa akatiwa ndani. Sasa kule ndani alivyotiwa yuko kwenye mikono ya serikali. Mimi siwezi kwenda pale sasa kwenda kuuliza kinachoendelea nini, kwa sababu mpaka dakika hii hata mimi sijui Arafat yuko ndani au katolewa. Nimeona tu kwenye clip kwamba Arafat yuko ndani katiwa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mimi sielewi tulichokifanya. Nimemtuma dadangu Faiza aende kituoni Msimbazi, kwa sababu mimi kama nilivyosema nilikuwa sipo. Kwa hiyo ameenda Faiza, kaenda na Jamila, wameenda kuulizia kinachoendelea nini katika jengo, na wamepewa taarifa na wameandika statement. Kwa hiyo hapo ndo tulipoishia. Kwa hiyo wasimchafulie jina
Mheshimiwa DC. Alikuwa analinda amani, hajaja pale kwa ajili ya niaba ya fulani wala fulani. Hatuna sisi kitu chochote baina sisi na yeye zaidi ya hilo, na yeye ka act as a government official. That's it. Na pia nimekuja kuona katika habari wanasema kwamba Mheshimiwa DC alikuwa anapinga amri iliyotolewa mahakamani. Mimi narudia kusema alichokuwa amekifanya Mheshimiwa DC ni kulinda amani ya wananchi. Pale kulitokea vurugu ya mambwa, ya mabouncer, ya wahuni. Naongelea wahuni kwa sababu kuna watu wamekuja pale hamna protection aina yoyote alioivaa. Watu wamekuja na manyundo, hawa barua yoyote ya serikali iliyowekwa pale.
Subscribe, like na kucomment. Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like.